Marine spirits ni majini. Yale ndio walitumia, niko peke yangu, niko kati yao, na wale ni watu ambao wamekomaa kimiaka. Hii ni kitu walinifanyia na nikakuwa katika kifungo hicho kwa miaka 10. Kule kanisani wamechochea askofu wangu, hata salary ile kidogo napewa, ile usaidizi kidogo napata. Sasa badala ya kupewa hiyo kidogo inarudishwa. Mtu akikuja kunibariki na kitu, wakiwemo kanisani, wanaambia peleka pale. Ikipelekwa pale tukitoka sipewi. Hata tulikuwa tunaogopa kuzianika nje. Sababu tukizianika mtu atafikiria ni duster hizi za kupanguzia nyumba, kumbe ni nepi ya mtoto. Kule huwa wanaenda kufanyia watu mpaka wengine ndani ya church,
Wanaroga hadi washirika.
mpaka washirika.
Hello, a warm welcome to my testimony, or rather my story on Tales by Nelima. And before us is a man of God with a powerful testimony. My name is Edith Nelima. If you're watching us for the first time, kindly make this your home. Karibu mchungaji.
Asante.
Yes.
Asante sana kwa channel hii ambayo imebariki wengi, hata mimi imenibariki. Imenibariki sana. Mimi naitwa Mchungaji Isaiah Goro. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kanisa langu na hudumu na kanisa linaitwa Bahati Ministries Kayole. Hapo ndio kanisa langu liko. Asante.
Wow, karibu sana mchungaji. Na maybe mtazamaji, you might be out there unajiuliza mchungaji Isaiah ni nani? Can you imagine yani kupitia maisha ya mateso kama mchungaji kwa miaka 14. Najua mchungaji atatufafanulia atuambie alipitia vipi na kufika kiwango cha kuadvise even your own wife atoe mimba ambayo ni yako. It is not an easy thing for a man of God. Please, man of God, take us through your story.
Haleluya. Vile nimesema, najirudia kujitambulisha. Mimi ni Pastor Isaiah. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilipata wokovu nikiwa form 2, wakati ambapo niligeuzwa nikawa wazimu. Sio niligeuka wazimu, niligeuzwa form 2 nikawa wazimu.
Ukiwa form 2.
Na baada ya kuombewa, siku hiyo hiyo Bwana akanijaza upako, Bwana akaanza kunitumia kufungua wale ambao wamefungwa from form 2.
Kwanza hiyo wazimu ilichukua muda gani?
Hiyo wazimu ilichukua siku 5. Only 5 days. Mamangu akiomba pahali panaitwa Mbita, Bwana akamuonyesha na wenzake wakiwa kule ya kwamba mtoto anateseka kwa shule. Hawakuchukulia neno la Bwana kirahisi, sababu ni sauti ya Bwana. Mamangu anapenda kusikia sauti ya Bwana. Sasa walipokuja shuleni walipata principal, wakamwambia wanataka kuniona. Given that principal alijua ya kwamba mimi ni mgonjwa, na wakati ule hakukuwa na simu hizi za hizi tunatumia, hakukuwa na hizo simu. Principal alishangaa, ama pengine inaweza kuwa kuna mtu amewaambia. Wao hawakusema ni Roho wa Bwana aliwaambia, lakini walijifanya tu kuja kuniona. Niliombewa. Nilipoombewa, dadangu, Mungu alitenda jambo la kutisha. Baada ya siku 5 yale mapepo kuondoka, kile kilinifanyikia kwa maisha yangu ni kwamba Bwana alinijaza upako kwa kuweza kufungua yeyote amefungwa kwa njia gani, iwe ni majini, iwe ni vitu zimewekwa wapi. Mungu amenitumia katika nchi tofauti, katika boma tofauti, kwa watu tabaka mbalimbali.
Amen.
Hiyo story nitaitoa kwa siku ile tutakuwa ya pili, vile imefika mpaka nikafikia nikaitwa apostle, nikaitwa mchungaji. Sasa katika hii hali ya uchungaji nikaanza kuhudumu katika kazi ya Bwana Nairobi. Katika ile kanisa nilikuwa na hudumu, nilikuwa na wachungaji wenzangu 7 ambao wote walikuwa ni watu ambao wamekomaa kimiaka kuniliko. Mimi ni mwimbaji pia, I'm a psalmist. Na siku moja tutaimba Mkitushika, si kujipigia upato, lakini watu watasikia kama kweli mimi ni mwimbaji.
Kweli.
Sasa katika ile hali ya kuimba na Bwana kunitumia kufungua watu katika lile kanisa, mimi sikujua ninakosea wenzangu, sikujua ninawakera, sikujua ni kama kuna wivu imeingia. Wale wakaenda wakakaa sebuleni kando, wakaamua kunifanyia maovu. Na ile maovu walinifanyia ni hivi. Jambo la kwanza walikuwa nataka kunikata miguu kwa njia hii. Nilikuwa nafanya kazi wakati huo. Kwa hivyo I was not a full time pastor. Kwenda kazini na nikirudi tunahudumu. Nilijipata siku fulani Jumamosi, sijawahi kusahau. Nikiambia no, ilikuwa ni Friday. Mimi mwenyewe nikajipata ninaomba. Nilijipata ninaomba Mwenyezi Mungu, hii kazi nataka ishe. Niliomba hivyo, nataka ishe.
Kazi ya uhubiri ishe.
Sio uhubiri, kazi ile nilikuwa nimeajiriwa.
Oh, okay.
Na remember sina biashara, lakini mimi nasema ishe. On Saturday saa 4 nilifukuzwa kazi. This was Friday. But on Saturday saa 4 asubuhi nilifukuzwa. So sasa sina kazi. Kurudi nyumbani tukakaa kama siku 5. Remember sasa sina kazi. Mke ananiambia, mke wangu aliniita kwa majina yale mazuri mtu anaweza ita mume wake. Nikafikiria hapa kuna habari njema. Akiniita hivi, aliniita majina mara 3. Nikasema hapa kuna habari njema sana. Unajua ni nini? Mungu ametubariki. Kumbuka kabla haijafika hiki kiwango nilianza kurudi nyuma pole pole kimapato. Pole pole kimapato. Zile sources za mapato zangu zilikuwa zina support hata ile kazi, zilianza hata biashara zetu zilianza kuharibika. Nashindwa, najaribu kuomba, najaribu kufunga, zinaharibika. Mpaka ikafika kiwango tukaanza kutengeneza hizi njugu. Hizi njugu, hizi roasted njugu. Hazinunuliwi, tunakuja tunakunywa nazo chai sisi wenyewe. Tunajaribu sana mpaka tukaenda tukatengeneza hizi boiled maize. Hazinunuliwi mpaka zinakuja zinaharibika, tunapatia majirani.
Ukiwa na mke wako.
Tukiwa na mke. Kumbe ni wenzangu wameanza kunitendea haya maneno. Nikaanza kwenda Gikomba. Nanunua hizi t-shirts ziko na mikono refu. Tunapelekwa kwa fundi, hizi mikono zinatengenezwa zinakuwa kama longi. Kuna vitu kama hivyo Nairobi hii. Hizi mikono saa 10 jioni niko Gikomba. Wanakuja natengeneza. Haziuzwi mpaka tunapatia watu bure. Baadaye ikafika kiwango mimi mwenyewe siku ile nilisema ya kwamba nataka nifukuzwe. Ilipofika saa 4 on Saturday, mimi mwenyewe niliresign, nikatoka kwa kazi. Kumbe kuna kitu kinatendeka nyuma yangu na sikuwa nimejua. Kumbe wanaofanya haya yote ni watu ambao wanasema Bwana asifiwe, ainuliwe Kristo kwa madhabahu wenzangu. Kristo akasema sio wote waniitao Bwana Bwana, sio wote.
Sio wote.
Lakini nilishawasamehe sababu Bwana alishanifungua.
Na kwani walikuwa wanatumia njia gani? Walikuwa wachawi?
Walikuwa wanatumia njia za ushirikina. Pengine ushirikina nikisema kuna wale wanaelewa na kuna wale labda hawaelewi. Ushirikina nikisema uchawi, hiyo ni understatement. Uchawi ni ya juu juu. Ushirikina imeenda ndani, imeenda deep. From uchawi hii ya juu, mtu anaenda kushirikina mpaka mtu anatumia marine spirits. Marine spirits ni majini. Yale ndio walitumia, niko peke yangu, niko kati yao, na wale ni watu ambao wamekomaa kimiaka kuniliko. Experience yao kwa mambo mengi yameniliko. Hii ni kitu walinifanyia na nikakuwa katika kifungo hicho kwa miaka 14.
14 years. After mimi ku lose job, alafu nikuja nikakuwa stable, it took 14 years. Hebu angalia miaka 14. Si rahisi. Hata mtoto bado niko chini yao.
Na ulikuwa bado uko chini ya wale wachungaji.
Bado niko chini yao. Bado nazidi kukaza nati kabisa. Mpaka kuna wakati nikashikwa na ugonjwa wa side yangu moja. Wakikuja kuniombea, ilikuwa imetokea kitu kubwa inakaa kama boil. Wakiniombea, badala tu kuniombea hivi, mmoja wao nakumbuka vizuri sana alishika pale na hiyo boil ili nasema inakaa kama, sababu I strongly believe it was not a boil, it was an attack. Sababu usiku tulikula vizuri tukalala. Lakini hapo katikati ya usiku nilisikia sharp pain on my left side. Kumbe ilikuwa ni ile attack yao. Tulipowaita asubuhi, mmoja wao pale pale nilikuwa nasikia uchungu, alikuwa anafinya kabisa. Hata nikipiga nduru anafinya kabisa. Ni kama yuko heartless. Kumbe wanajua ni nini wanafanya. Lakini nashukuru Bwana alinitetea, akanishindania, akanipigania. Katika hii hali ya kuteseka, mke wangu alikuwa hapo katikati. Mke wangu akakuja akapata mimba. Kupata mimba ndio hiyo nasema, akaniita majina mazuri matatu ambao nitataja siku nyingine. Mimi nikafurahi, ai, bila ametaja haya majina. Na ujue saa hizo tuko katika hali ya uchochole. Mke wangu amevaa patipati ya blue na red. Mimi the same. Na mimi naitwa pastor na niko na patipati ya red na blue. Na ninaitwa mchungaji. Kule kanisani wamechochea askofu wangu, hata salary ile kidogo napewa, ile usaidizi kidogo napata. Sasa badala ya kupewa hiyo kidogo inarudishwa. Mtu akikuja kunibariki na kitu, wakiwemo kanisani, wanaambia peleka pale. Ikipelekwa pale tukitoka sipewi. Hakuna mtu anaweza mlilia. Ni Mungu tu nakuja namlilia. Ilifika kiwango ambapo hata nikienda church najifungia kanisani niombe peke yangu. Wameweka watu kunichunguza nikiwa peke yangu, mmoja ashaingia ndani. Hebu ondoka, enda pale fulani. In other words, nisiombe. Nisiombe. So in other words, niwe caged properly. Yani walikuwa wameprogram ya kwamba hata kusonga siwezi songa. Lakini namshukuru Bwana, siku ile mama aliniambia ya kwamba amejaliwa. Namshukuru Bwana kwa kile kilitendeka hapo. Sababu jambo la kwanza nilipatwa na hasira na mke wangu kwa kuniambia amekuwa na ujauzito. Yeye alikuwa anafikiria ananipatia good news. Kumbe mimi nilikuwa naona ile uchochole tunapitia, ile shida tunapitia, ile maovu tunapitia, ile mzigo tunao. Nikamwambia jameni, honey. Hiyo honey haikutoka na ile tone ya kuita honey. Ilitoka na tone ya hasira. Kwa nini umenifanyia hivi? Nilimuuliza, kwa nini umenifanyia hivi? Akaniambia, nimekufanyiaje? Unaona ile tunapitia. Na wewe unaamua. Mimi nikamwambia unaamua kupata mimba. Akaniambia sio mimi kuamua, ni Mungu amepanga. Nikamwambia hapana. Remember this is a pastor. Sasa ana argue na bibi yake. Amepata, amejaliwa akapata mtoto wa pili. Nikamwambia huyu mtoto ukiniruhusu twende tutoe hii mimba.
Alikuwa miezi mingapi? Mimba ilikuwa miezi ngapi?
Ananiambia after 2 to 3 weeks. Sasa mke wangu given that ananiheshimu na ule upendo pia, akaniambia haya sawa twende. Lakini kumbe deeply ndani yake anaomba. Tukaenda kwa ule daktari, nilikuwa najua huyu anaweza kutusaidia hiyo mimba itoke. Mungu ni wa rehema na neema. Tulipata daktari hayuko, it was on a Saturday. Tukaambiwa atarudi on Monday or Tuesday. It was on a Saturday. Sasa usiku sisi kwenda kanisani, tulipokuwa tunaomba, kuna mtumishi wa Mungu mgeni pia kutoka nyumbani. Bwana akamjaza upako, akaniita, akaniambia, mchungaji, Mke wako ana ujauzito na wewe ulikuwa unataka atoe hiyo mimba. Niliaibika, lakini nilisema ndio. Akaniambia kwa nini? Nikasema ile hali tunapitia siwezi kama mtoto yule tuko naye ni mmoja. Wakati huo watu walikuwa wanatumia nepi, hizi nepi. Hata nepi tuko nazo mbili zimetoka from color white zikageuka brown
Kwa sababu ya kutumia sana.
Na sabuni saa ingine nakosa. Sasa unajua hata tulikuwa tunaogopa kuzianika nje. Sababu tukizianika mtu atafikiria ni duster hizi za kupanguzia nyumba, kumbe ni nepi ya mtoto. Sababu ya uchochole, hakuna sabuni, hakuna sabuni. Tuko Nairobi, mke wangu miguu ukiangalia imepasuka pasuka, nami the same, na ninaitwa mchungaji. Sasa akaniambia huyo mtoto hautamtoa, huyo mtoto ni Mungu ndiye amepeana na baraka zake ziko. Niliitikia shingo upande. Dadangu, as we speak, huyo mtoto is a doctor.
Wow.
As we speak, huyo kijana Wa kiume is a doctor as we speak.
Wa kike, wa kiume?
Kumaanisha kumbe Mungu alikuwa na sababu. Hata yeye mtoto mwenyewe nishamwambia, wewe, kwa sababu ile shida tulikuwa tunapitia, mimi mwenyewe babako nilikuwa nataka utolewe. Sababu ile tulikuwa tunapitia, nilikuwa najua hata kile utakula hakuna. Remember hii yote napitia wakati nikiwa na wale wachungaji. Je, wangefaulu na huyu mtoto hata pengine mama aende kwa ile table aanze kutolewa, si pengine mengine angetokea?
Ni kweli.
Kumbe namshukuru Bwana sababu hiyo ndio maana nikasema nikianza namshukuru Bwana sababu mengine yangetokea. Dadangu, hayo yalitendeka, mama hakutoa mimba. Ilipofika mwaka wa 14 nikiteseka tu, nimeuza mpaka miwa Nairobi, mimi ni mchungaji. Nimetengeneza njugu karanga, mchungaji. Nimepika hata mandazi, hata chapati. Kuna wakati fulani nilikuwa nachukua chapati napeleka kwa kampuni fulani. Wameprogram life yangu mpaka wale watu nauzia wananiambia, mchungaji tupatie chapati. Wengine wanasema niandikie 5, wengine 10, wengine 20. Nasema ai Bwana umenionekania. Ilipofika siku ya kulipa, sikujua hii kampuni iko na milango miwili, kumbe kuna ingine nyuma. Wote walihepa, nimebaki na deni kwenda kulipa. Nilipoenda kuambia wachungaji wangu wanisaidie nilipe ile deni, ile nilisalimiwa nayo ni kicheko. Na mmoja alitamka kwa kinywa chake, wewe haujateseka Nairobi. Aliniambia wewe haujateseka.
Kumaanisha bado mateso yanakuja.
Bado.
Na ni wachungaji.
Bado mateso inakuja. Sasa namshukuru Bwana, tulipoenda wakati fulani kwa convention Mathare, Mungu alitumia watumishi wa Mungu kule. Jamani, nilifunguliwa. Nilifunguliwa hivi. Bwana alinena wazi kama hakuna speakers, hakuna chombo chochote ambacho kinatumika hapa ama kipaza sauti. Walisema kila kitu kinyamaze. Kuna mmoja hapa anaenda kufunguliwa na pia ni mchungaji. Wakanita. Kumbuka hawa ni watumishi wa Mungu walikuwa wametoka mbali nje ya Nairobi. Fulani fulani yuko chini ya kifungo na wale wamemfanyia hiki kifungo wako hapa kwa huu mkutano.
What?
Wako hapa. Dadangu mmoja alikuwa na gari. Alitoka na gari mbio.
Kwa wale wachungaji ambao walikuwa wanakutesa.
Yes. Ukitoka hapo Huruma, ukitoka hiyo Huruma karibu na Redeemed, kuna barabara inaenda chini, ni kama inaenda mpaka Mathare North. Sasa unaingia Mathare, alafu huku ni Mathare North. Hapo kwa hiyo intersection alipotoka mbio kule, hakuna mtu alimwambia atoroke, alitoroka kwa sababu ya aibu. Watu wa kanisa letu walikuwa pale na branches zingine zilikuwa pale. Roho wa Bwana akanena hapa, na hawa ni watu hawajawaona na hawajaniona, kumaanisha ni the Holy Spirit inaongea. Ikamtaja kwamba yeye ndio ring leader. Alipotoka na gari lake mbio, alipata accident hapo kwa intersection, aligonga gari lingine. Hiyo kesi ilimfilisisha.
Hiyo kesi ilimfilisisha kabisa. Mimi mwenyewe ninayeongea, baadaye Bwana akanitumia mimi kumwombea tena. Na wale wengine ambao walibaki pale, mmoja mmoja walianza sasa kutoka katika lile kanisa. Sababu gani? Aibu. Kuja kuface tena the congregation. But vile Bwana alisema yale wanatenda na yale wamefuga katika nyumba zao na kule huwa wanaenda kufanyia watu, mpaka wengine ndani ya church,
Wanaroga hadi washirika.
mpaka washirika.
Na askofu yuko wapi sasa?
As we speak, The overall alikuwa hapo saa hizo, Alikuwa hapo akashangaa, hawa ndio watu ninawaita hata nikiwa na council, hawa ndio ninaketi na wao.
The overall. Pia alikuwa ndani.
Kumbe ndiposa Kristo akasema sio wote waniitao Bwana Bwana. Kwa hivyo kuvaa kola, kuvaa kanzu na makoti sio wokovu. Kumbe Kristo ndiye anapeana wokovu. Wale walikuwa na makola na makoti na mapete zile, wanasema wameweka pete sababu wameshika roho zao na Kristo. Kumbe ni hizi za watu kuona. Kumbe mioyo yao haiko hapa, iko kwingine. Mimi niliona kwangu na mpaka wa leo siwahukumu, ninajua walikuwa hawajui Bwana akasema hawajui wanalotenda. Niliwasamehe nikajisafisha roho. Wengi hata saizi tunavyoongea nawe, wengine nimepeleka watoto wote kwenye shule, nikalipa school fees, sababu Bwana alinifungua.
Na waliokoka?
Wao nilirudi nikawahubiria wokovu. Wokovu na si ati kuwagonga, kuambia hamkujua kile mnatenda, sababu mimi sio adui. Mimi nilikuwa mmoja wenu, lakini cha kushangaza, sababu ya aibu, mmoja mmoja walienda, sio mtu kuwafukuza, aibu.
Yaani unamaanisha mchungaji, wachungaji wako kanisani wanahudumu kwenye madhabahu na wako kwenye nguvu za giza,
Na wanasema haleluya, Bwana ainuliwe.
Na askofu wa juu hajui chochote.
Hakujua. Kumbuka nimesema kuna ushirikina na uchawi. Ushirikina imeenda deep, ambapo pengine, na hii naomba waskofu, watumishi wa Mungu, sio askofu pekee, watumishi wa Mungu ama watu wa Mungu waelewe hii ya kwamba kuna watu wamejificha sana, hautawajua. Lakini Kristo ametupatia very simple statement, mtawajua kwa matendo, ile fruits ambazo wanazalisha. Mtajua ya kwamba huyu ni wa Mungu na huyu ni tofauti. Mtawajua. Kristo alisema wa, sio utamjua wa, kumaanisha sio mmoja, sio wawili, ni wengi. Ni wengi, ni wengi, na wengi wamepotoshwa, na wengi wameharibiwa na hawa hawa. Na Kristo akasema sio wote waniitao Bwana Bwana. Mimi ni victim, nilijipata pale. Namshukuru Bwana akanifungua, akanionekania na akanitetea na akanishindania. Leo natukuza jina lake. Mpaka wa leo hakuna TV station nimetaja majina yao, kumaanisha niliwafungua. Nikajua walikuwa wanafanya kile hawajui. Na watu wengi wamefungwa hivyo, hata na waganga na wachawi na washirikina pasipo kujua, na hata wengine ni wachungaji.
Hata wengine ni wachungaji
Hata wengine ni wachungaji.
wamefunga washirika.
Yes. Yeremia akasema wanachagua wale kondoo wanono na wanachinja. Yeremia akasema. Na kujikwamua kwa jambo kama hili ni Yeremia 23:29. Nasema, je, neno lako ni nyundo, neno lako ni moto. Kwa hivyo ukishashikilia nyundo na moto, hata kufunga miaka ngapi? Mimi ilikuwa 14 years. Pengine naongea na mtu ambaye yake imepita hata hiyo 14 ama imefika 6. Una procrastinate, una stagnate, unaenda round and round, unashindwa ni nini? Kumbe kuna pale miguu imefu. Huwa wanaanza na miguu. The Bible says in the book of Joshua 1 verse 5 kwamba popote utakapokanyaga ninakupa position. Kwa hivyo wanaanza na miguu. Mimi nilianza kuumwa na miguu na zina itch.
Hivyo ndio vile ilianza. Miguu na zinawasha washa. Nikashindwa ni nini, kumbe zimeanza. Nikaanza tena na mikono. Kumbuka wanatai miguu na wanatai mikono. Kwa nini? Chochote ambacho nimekupa position, ukishaweka miguu, si utashika kwa mikono. Sasa ni miguu na mikono, alafu na akili. Kwa hivyo anything ambapo una think ya kukuprogress in life, wanaona katika ulimwengu wa kirohoni. Mko nao hapa, Bwana asifiwe sio shida kwao. Na kuimba kama malaika sio shida kwao. Na kuruka hata kushinda Daudi sio shida kwao. Lakini baadaye
Labda kuna kitu ambacho waliona ndani mwako ambacho mlikuwa mnatofautiana.
Ni kweli, sababu ni vile nimesema hapo mwanzo, mimi ni mwimbaji. Na nikasema siku moja na natukuza Bwana, tutakuta siimbi vizuri sana, lakini kile ambacho Bwana amenipa ndio ilileta shida. Kando na uimbaji, Bwana amenipa gift ya prophecy kabisa. Si lazima mtu aniambie shida yake, si lazima. Na si kujipigia upato, si lazima. Na hiyo ndio neno la Bwana. Kristo akakutana na yule mama Msamaria katika na ile well. Hakuwa amejua yule Kristo, na Kristo alikuwa hajamuona. Lakini Kristo ashajua ya kwamba amekuwa na wanaume fulani katika maisha yake. Akaenda kutangaza, jamani, leo nimekutana na mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo si lazima mtu ataje. Kama ni Roho wa Bwana atanena. Hiyo ndio Bwana alinipatia nikiwa form 2 mpaka wa leo. Wengi wamesaidika, wengi wamefunguliwa. Sio mimi kufungua. Mimi sisemi kuja nikufungue. Sina hiyo upako. Lakini mimi ni vessel Bwana anatumia kufungua wengine. Sijajiinua katika kiwango cha kusema kuja nikufungue. Na sitafika katika hicho kiwango. Lakini najua Bwana akifungua kunipitia mimi, sifa zinamrudia. Hallelujah.
Wow, I like that. Na labda turudi kidogo pale nyuma ukiwa form 2, kipindi ambacho ulirushiwa wazimu. Labda uliweza kufahamu, since you are now in spirit, na pia umemature in spiritually, uliweza kujua kwamba ni kina nani waliweza kufanya kile kitendo?
Nilijua. Nilijua sababu ili niwe wazimu. Na nilisema hiyo nitatoa kwa testimony nyingine, lakini kwa sababu Bwana ashasema niseme, nitasema saa hii. Anko yangu alikuwa na marafiki ambao wako katika ushirikina, uchawi wa ndani. Walishiriki katika kummaliza baba. Babangu mzazi.
Your real father.
Babangu alikufa akiwa ameoza miguu mpaka kwa kiuno. Anatoka vidudu maggots na yuko hai. Juu hivi juu yuko hai. Lakini chini imeoza. Ukiingia kwa ile nyumba pale yuko, unasikia harufu ya uvundo. Unasikia uvundo wa maiti aliyeoza. Ni babangu, lakini bado yuko hai, anaongea. Ni brother yake alifanya hii mambo sababu sisi tulikuwa wachache. My uncle alikuwa na watu wengi. Yeye ndiye alimconnect na mtu wa kununua hii shamba. Lengo lake lilikuwa hivi, babangu akufe, wakuje kuclaim ile shamba. So siku ile ambao nilikuwa nageuka wazimu, nilimuona anko yangu na yule mzee ambaye walituuzia shamba. Vile waliingia katika ile gate ya shule, mpaka wa leo ninashindwa. Lakini katika ulimwengu wa kirohoni ama kupitia kwa Roho Mtakatifu, sasa ninajua ya kwamba shetani pia ako na nguvu. Sababu walipoingia pale ndani hakukuwa saa hizo na mabawabu au ma watchmen. Hakukuwa nao. Kwa nini? Kulikuwa na shida fulani inatokea kwa hiyo shopping center ilikuwa karibu. So it's like ni kama walikuwa attracted wakaenda. Hawa wakaingia. So unaona vile shetani anajua kuprogram vizuri kabisa, anatengeneza, unaona ni kitu real. Wakaingia. Nilikuwa karibu na dirisha hapo ya shule. So unaona washajua kwamba niko hata karibu na dirisha. Na hiyo dirisha nilikuwa nimefungua mimi.
Ilikuwa saa 2:30 usiku tukifanya preps. Walimwaga kitu kwangu inakaa kama maji. Haikuchukua dakika 5. I was mad. Haikuchukua even 5 minutes. Na wakatoka walienda. It was instant. Sasa namshukuru Bwana, baadaye kuombewa kule ndio hizo mapepo zikaondoka. Baada haya mapepo kuondoka, na Bwana akanijaza upako. Ule upako ilikuwa na pia mimi Bwana anitumia kufungua wengine.
Wow.
Wengine aina zote, siwezi sema ni hii ama zote, kila kitu. Na sio Kenya peke yake, Bwana ametembea na mimi.
Na uliweza Amen.
Namshukuru.
Na uliweza kumaliza shule ama?
Nilimaliza. Nilimaliza na hata baada ya ile kifungo cha 14 years. Hicho kifungo cha 14 years after that nilienda. Imagine nilikuwa niko na plan ya kurudi college. Lakini kwa sababu ya hicho kifungo, sababu sikuweza kwenda college sababu mama hakuwa na uwezo. Sasa nilikuwa nasema nikifanya kazi nitaenda college. After the 14 years ndio nilienda college. Nikaenda college, nikafanya theology up to degree level. And even as we speak, kuna tena course nafanya tena nyingine. Nitafanya kiasi tu Bwana atakavyoniongoza. Kwa hivyo nilifanya degree up to theology up to degree level. Namshukuru Bwana. Kwa nini why theology? Of all the courses, kwa nataka nijue neno la Bwana hata zaidi. Nijue na ni dig even deeper. Kando na yale nasoma katika Biblia, kando na yale maandishi nimesoma, kwa nataka nijue hata zaidi. Na sijajua zaidi, bado niko na hamu kujua zaidi. Ili ulimwengu wa giza uweze kubomolewa. Hiyo ndio maombi yangu.
Ni kweli.
Watu watoke katika hii giza, watu wafunguliwe. Wengi wamefungwa dadangu. Wengi wako katika shida. Unaona hata hizi magonjwa za pengine saratani. Nimeona wengi tumeenda katika hospitali, mapepo yakalia, yakatoroka. Wengi walikuwa wanatibu saratani. Saratani si ni kansa. Wengine nikiwashuhudia kwa macho yangu, mama ako na mimba ya miezi 13. Sio moja, sio mbili, nimeshuhudia. Mmoja alizaa na akazaa inzi. Inzi badala ya mtoto. Baada ya kukosana na wengine. Wakamwambia utaona. Hiyo utaona tu hakuchukulia na uzito. Kumbe aliona. Lakini Mungu ametenda. Kwa hivyo hiyo tu ni kuguzia tu. Mengi Bwana ametenda. Amina.
Anko yako yuko hai?
Anko yangu aliaga.
Akiwa amemjua Mungu ama
Lakini namshukuru Bwana aliaga sasa akiwa ameshamchukua Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Aliyemhubiria neno ni huyu ambaye yuko hapa.
Wow.
Aliyemhubiria neno akachukua wokovu ni mimi. Ndugu ya mtoto wake kijana mkubwa wake ambaye pia ni kama disciple, wacha nimuite hivyo, ni kama disciple wake wa kwanza ambaye walikuwa wanafanya naye hizi kazi katika kanisa langu ambalo liko nyumbani. Yeye ndio the lead pastor. Hawa waliokuwa natumaliza, Bwana akawabadilisha from Saul to Paul. Amen.
Amen.
Na tukakuja hiyo family now united. Tunafanya vitu kama familia pamoja. Juu nilijua niki nurse the grudge for so many years, bado nitaishi katika ile prison.
Sure.
Kwa hivyo nikijifungua na niwaombee, nitamaliza hii uhasama. Iliisha. Mpaka watoto leo ambao tumewapata hawajui kile kilitendeka nyuma. Na huwa sitaki kuambia, lakini wao wenyewe walisema. Waliambia mpaka watoto wetu yale wamekuwa wakifanyia watu, waliconfess. Haikuwa ni maombi ya mchezo, ilikuwa ni maombi ya kuita moto. Mungu wa Elijah anajibu na moto. Tuliita moto na hiyo moto ilifanya wakaconfess kile wale wameua na vile wameharibu hata masomo ya watu katika ile area. Kuna wengine walikuja hata na mapanga kutaka kuwaua, but kupitia kwa maombi hakuna kitu kilifanyika. My uncle aliaga akiwa kwa neno.
Amen. Na mama mzazi yuko wapi?
Mamangu mzazi bado yuko. Namshukuru Bwana, amekuwa yuko katika age ya juu, lakini bado anamtumikia Bwana. Huyu ndio mama ambaye wakati ambapo mambo yalikuwa mechacha, Alikuwa anaambiwa baada ya baba kufa, aliambiwa ya kwamba atoke kwa hiyo boma.
Ulisema mlikuwa mmezaliwa wangapi?
Sisi tulizaliwa wawili.
Oh, okay. Vijana wawili.
Sio vijana, mimi na msichana.
Oh, okay.
Kuna wengine walikuwa mbele walikufa. Mimi na msichana. Yule msichana alikuwa ananifuata akiwa amemaliza class 8. Mama akaenda kuambia anko kwamba mtoto wako amepita vizuri. Akasema amepita vizuri eh. Yenyewe tulisikia hapa kwa soko fulani amepita vizuri, hebu muite. Ilikuwa ni jioni, very late in the evening. Hii testimony nilikuwa nataka niweke wakati mwingine, lakini Roho wa Bwana anataka niitoe. Kwa hivyo nitaitoa. Sasa wakamuita, akasema wewe tutakulipia school fees. Mama akafurahi, mtoto wake atalipiwa school fees. Kumbuka baba sasa hayuko, tumebaki na wale. Na ili walikuwa na uhasama fulani ambapo hata kuku ikienda kwao mtoto anachukua rungu kutupia kuku, hata kuku. Lakini siku hii ya mtoto wetu walifurahi, walisema atalipa school fees. Mama akafurahi, mtoto wetu anaenda kulipa school fees. It was around saa 1 hivi jioni. Wakati huo hakukuwa na moon. So, kwa hivyo ilikuwa ni dark. Wakaambia huyu mtoto, chukua hii ndoo enda nao kwa mto. Hiyo mto iko na mamba wengi sana. Mtoto wetu alichukua hiyo pail akaenda nao kuchukua kuleta maji. Kile kilikuwa kinanishangaza, kwa nini anatumwa maji saa hizo badala ya kesho, na walikuwa na maji? Kumbe pale katika ile mto na wameingia kwa ushirikina. Nimesema ushirikina iko deeper kushinda uchawi. Wako na mamba zao na zina majina. Wali organize na hizo njia zao za uchawi na ushirikina. Mtoto wetu alikulwa.
What?
Alikulwa, na hata mpaka leo dadangu hakuna kaburi lake. Alienda.
Akiwa miaka mingapi?
Si mtoto tu wa class 8, 12, 13.
We'll come to that later. I want us to do that as a story on its own.
Alikulwa.
I'm so sorry for that.
Alikulwa na hakuna grave. Hakuna.
Hakuna grave?
Utazika nini na amekulwa?
Kwa hivyo hakurejea nyumbani.
Alikulwa yule kijana aliyekuwa karibu na mto wakati huo. Ndiye akasikia mtoto wetu analia akisema nisaidieni. Yeye kuja akaona hiyo kitu imebeba mtoto imeingia ndani ya maji. Desturi za mamba ikikushika na mtu aende kustudy hiyo kitu vizuri, ikikushika inaingia nawe chini. Lakini lazima pia ikutoe tena juu uonekane. Mtu aende tu kufanya studies vizuri. Hata katika hizi biological books inakutoa tena. Sijui sija study kwa nini huwa inakutoa, pengine kuchukua hewa ama nini, I don't know, I cannot tell. Lakini ilipomtoa juu hivi, ndiye akajua yule ni mtoto wa fulani. Yeye akaanza kupiga nduru, mtoto wa fulani amekulwa na mamba. Watu kusanyana, it was a bit late. Mamba mwenyewe huwezi muona, mtoto mwenyewe huwezi muona, na ni mpaka wa leo. Hii nilikuwa ni uhasama. Baba ameenda, simama sasa ni widow. Na kama ni widow, sasa widow watoto wake amebaki na wawili. Mmoja ndio huyo amekulwa na haoni kaburi lake. So that is what happened.
Na yule ambaye anakosa haya mambo yote ni uncle, ndugu ya baba.
Ni uncle, ni uncle, Ni uncle. Amekosa haya yote and he was not apologetic. Wakati huo hiyo hiyo usiku alikuja ku accuse mamangu ya kwamba mama ndiye aliua baba.
Baada ya dadako kumezwa na mamba.
Na sasa amefanya hata mtoto wa ndugu yake amekulwa. So hii makosa yote ni mamangu. Akachukua watu Wamfukuze usiku huo na mtoto wako amekulwa. Kesho yake alimpatia ultimatum mpaka kesho saa 8 aende kwao juu ni mchawi.
Na ilhali yeye ndio mchawi.
Yeye ndio mchawi. Wanajua kugeuza, wanajua kugeuza kabisa.
Kugeuza.
Mpaka wale ile group yake ndio walikuja hapa. Hiyo group yake ndio walianza kumwaccuse. Watu wengi hawakujua hawa watu wanataka njia ya hii shamba ibaki hapa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya chief aliyekuwa wakati huo ndiye alisimama na mama. Na mama yuko pale mpaka wa leo, baada ya maintain wokovu na Bwana anamtumia kama mtumishi wake. Amen.
Umesema hiyo story ya mamba tuifanye kama part 2, right?
Tuifanye kama part 2 vizuri kabisa vile ilifanyika mpaka mtoto wetu akakulwa.
Uilete vizuri. Wacha vile ilifanyika.
Na hii ni kwa sababu ya uhasama wa kifamilia. Na sisemi ni familia, ni anko alikuwa anataka hii shamba, badala tu kusema apewe hata alime, yeye amua kuwa destructive, kumaanisha shetani alikuwa ameshamchukua roho, yeye kazi yake ni kumaliza.
Na kukuwa na anko wengine wale wa kuwatetea kidogo.
Sisi pale tulikuwa wageni. Ni yeye aliambia baba, kuja pande hii kuna land, nunua.
Oh, ni yeye alimuita.
Yes, so it was like we migrated to that place from where, yes, from our original place.
From the original land.
Kwa hivyo tukija huku, babangu ni ndugu yake, alimwambia kuja, ndugu yake ni mkubwa. Sasa ndugu yake kuona amenunua shamba kubwa, akaanza kufanya hii mambo yote. Shida yote ilikuwa ni sababu ya shamba.
Yeye alikuwa na watoto wangapi?
Yeye alikuwa na watoto 7 vijana na wasichana 4, total 11.
Wote wako hai?
Wote wako hai.
Wanamjua Mungu sasa?
Saa hizi wameokoka.
Wacha turudi kanisani kidogo. Umesema wale wachungaji mlikuwa nao walikuwa wanafanya ushirikina mpaka kwa kondoo pale kanisani.
Yes. Yes. Aha.
Ili tusaidie mtazamaji, labda anaenda kanisani, baada anapitia shida, anashindwa ni nini haswa kilichokuwa kinatokea kwa wale kondoo kanisani, washirika.
Kile kilikuwa kinatendeka ni kwamba ni ngumu sana kwa macho ya kibinadamu kujua. Ni ngumu sana. Utajua katika macho ya kiroho. Ndio itakufafanulia ya kwamba am I dealing with the right person? Sababu Bible inasema ya kwamba wanajua kujificha kama wao ni kondoo, kumbe ni fisi. Na pia Bible imesema katika the book of Revelation kwamba nyakati za mwisho hata shetani atapewa nguvu, atakuwa na nguvu hata kuita moto toka mbinguni ije chini. Kwa hivyo walikuwa pia na vipawa vya kufanya miujiza. Lakini walipogundua ya kwamba hichi kipawa kiko hapa kimetoka katika mikono za Bwana. Kumbuka kuna vipawa generic. Ya?
Aje?
Kuna madawa ukienda kwa chemist utaambiwa dawa ziko, lakini tuna generic pia. Kwa hivyo hii generic ukitaka utatumia hivi, bei yake ni rahisi. Nafikiri mtazamaji sasa ni ananielewa. Sitaki kugonga wachungaji, lakini ni kweli kwamba kuna wengi wameingia katika ushirikina kufanya hata miujiza. Ukija kama hufanyi miujiza, uko kwa timu yao, utagongwa. Na usipochunga hata kumalizwa unaweza malizwa. Yes, unaweza kwenda. Sababu unaharibu itikadi na wacha niite in quotes biashara, unaharibu.
Haribu biashara.
Unaharibu biashara. Kwa hivyo kama unaharibu biashara, the best way ni kwamba let us do away with this. Na ukichunga usipenda kwa maombi wanaweza. Hiyo tu ni kama ni Mungu amekutetea wakakufunga, kama mimi alinifunga 14 years, hiyo ni rehema tu. Wengi wamemalizwa. Pengine kwa barabara, pengine ni wakora, pengine hata kufanyia jambo, hata unaweza kuwa wazimu. Imetendeka. Kenya ni nyingi, nimepatana na hizo cases. Na hata nilipoenda katika nchi zingine sitaki kutaja, nimekutana na cases kama hizo. Kwa hivyo kitu ambacho kitasaidia mtazamaji ambaye niona sana, kuwa ukiomba tena zaidi, Mungu akufunulie pale umeenda, hiyo ground unakanyaga, Mungu yuko pale ama hayuko.
Ni kweli. Na labda sijui kama umejibu swali langu. Baadhi ya washirika kama kuna mmoja ama wawili Ambao unaweza toa ushuhuda kwamba enyewe walifanyiwa hiki, hiki kikafanyika kando na wewe?
Kama naweza pata watu
Kwa kusema, kutuambia hapa wale washirika walikuwa mahali pale wakifanyiwa ushirikina, labda ni vitu kama gani zilikuwa zinatokea?
Kuna mmoja alikuwa mama tajiri, walikuwa naishi estate moja Nairobi, sitaki kutaja juu atajua ni yeye naongea juu yake, lakini alikuwa na miscarriages mara 6. Miscarriages mara 6, na biashara ya hardware ikaanguka na posho mill ikachomeka. Kumbuka miscarriage mara 6 kwa mama, nafikiria ni kitu ambacho kinaua roho, hata kama ni moja. Na je, kama biashara ya hardware ambayo umetumia millions kuestablish na inaanguka, na je posho mill kuchomeka, lakini baadaye Bwana kuwafunulia na kuwafungua macho kugundua walituacha, walienda, kumaanisha walihama, waligundua ya kwamba kuna shida pahali na walitoka.
Walihama.
Kuna mtu
Na walikuwa na mtoto ama hawakuwa na mtoto kabisa?
As we speak, saizi tunashiriki na wao.
Wow.
Huyu aliyekuwa na miscarriage hizo zote nimesema, saizi ako na watoto 4. Watoto ambao ni watoto. Unajua kuna watoto sio watoto. Hiyo pia nitaelezea siku nyingine. Kuna watoto sio watoto na kuna watoto ambao ni watoto. Amen.
Wow. Kwa hivyo yale madhabahu yalikuwa yanatumika kumaliza.
Kumaliza ili iwapatie nguvu. Mama akipata miscarriage, napatia nguvu. Na kando na hizo miscarriages, na kuna kitu ninaenda kugusa hapa na ni very sensitive. Kuna wanaume watu walifanya harusi na tukashuhudia. Walipokuwa katika ile hali ya courtship, this is very sensitive, hapa naenda kuguzia. Walikuwa tu sawa, msichana na mwanaume. Nikisema sawa, sababu hii inaonekana hata na watoto washike nasema nini. Walikuwa tu sawa, mtu ana enjoy relationship yao. Baada tu ya kutaja tutaoana siku fulani, tutafanya harusi siku fulani, mwanaume anaanza kulia. Bendera vile iliangalia chini hivyo, inawaongeza nguvu. Inaongeza. Kwa hivyo ulimwengu wa kurohoni,
Na baadaye harusi haifanyiki kabisa.
sababu sasa unajua lazima pia uambie wazazi fulani ambao tunaenda kwenda kuingia naye katika harusi, kuna shida fulani. Unajua unaweza kushare na mama au na baba au na very close friends. Atakwambia ukishaona dalili kama hiyo, afadhali sasa think outside the box. Fikiria mapema.
Lakini si tunafahamu kwamba mchungaji, sorry to cut you, watu wanafaa kukaa katika hali ya utakatifu ndiposa waingie kwenye ndoa. Labda pia kulikuwa na
Kile kinatendeka ni hivi, sisi tuna preach hapa kwa pulpit, watu wakae katika hali ya utakatifu, na watu wanasema amen. Wakitoka pale nje sasa hutajua Grace na Paul walikutania wapi, na utakuwa na kila siku kuangalia, na pia unaweza funuliwa na Roho Mtakatifu. Ukikuja ukataja hapa mbele ya watu, hautaona Paul na Grace. Hizo tu ni majina nimegusa in quotes. Wataenda, sababu wengine wanatumia lugha mbaya, tunataka kutest mtu angalie kama gari kama hii gari inaweza kwenda kufika kule.
Road test.
Unaona? Sasa gari inafanyiwa road test. Unaona? Mambo kama hayo.
Kwa hivyo yule mama mali iliisha kwa sababu ya yale madhabahu.
Yes. Correct.
Lakini baadaye Mungu akamfunua macho.
As we speak, yuko sawa.
Wow.
Amen.
Na labda wewe ni nini haswa waliona ndani mwako ndiposa wakakuweka kwa altar yao, ukakuwa una operate na wao na ilhali hawakutaki? What did they see in you ambapo walitaka kukuweka karibu sana?
Kile ambacho waliona, waliona ule mwito. Waliona ile the grace. Kumbuka Daniel, in the book of Daniel. Wale ambao walimchochea Daniel, jambo la kwanza Walikuwa ni marafiki na waliona kile kiko ndani ya Daniel, wakamchochea mpaka akaingizwa katika tundu la simba. Bible inasema ya kwamba Mungu wa Danieli alimrehemu. Kwa hivyo kuna kitu waliona ambayo iko ndani yake, na hiyo ndio ilileta shida. Kumbuka Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wanasema ya kwamba tukipiga tarumbeta kila mtu ainame. Wale walipeleka hiyo fitina kwa mfalme walijua hawa hawatainama. Waliona pengine wakunishawishi kuingia kule itakuwa ni ngoma. Kwa hivyo the best thing ni kunifunga. Kwa hivyo Shadrach, Meshach na Abednego waliona kitu muhimu tutengeneze watu wakuje kuabudu ile sanamu. Walikataa, wakasema this is our chance, waingizwe ndani ya moto. Mimi niliingizwa ndani ya moto 14 years. Yule Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ambaye aliwarehemu, Bible inasema ya kwamba wale waliingiza ndani ya moto wao ndio walichomeka. Ni hawa walionitumbukiza 14 years walichomeka. Amen.
Wow. Na labda kuna kipindi ambacho una regret kwamba labda ningalifanya hivi, hiki hakingetokea, ili kusaidia mshirika pale nyumbani ambaye anaenda kanisani kuhudumu makanisa tofauti.
Naomba unisaidie na hiyo swali kidogo tu tena.
Kuna mahali unahisi kwamba labda ungefanya hivi, labda hayo mambo hayangetokea.
Kwangu.
Yes.
Yeah. Kile ambacho ninasema ni kwamba si regret yale walifanya. Walifanya haya, unajua for you to succeed, you as a man of God, as a woman of God, as a servant of God, you have to pass through fire. Hiyo fire ndio inakurefine. Unakuwa gold. Gold lazima iwekwe kwa moto, ile ambayo iko kwa hali ya juu. Kwa hivyo katika hali ya wokovu lazima upitie katika mikono ya watu kama wale. Wao walidhani ya kwamba wananichimbia kaburi. Imeandikwa katika the book of Psalms 35 verse 11. Kwamba walinichimbia kaburi, kumbe wao ndio wakaingia. Imeandikwa katika Job 18 verse 8 ya kwamba waliniwekea mitego ikanishika viganja vya mguu, ankles. Kikikushika viganja vya mguu inamaanisha ya kwamba kichwa kinaangalia chini, miguu inaangalia chini. So your life inaenda upside down. Ndio yangu ilienda. Kazi nikatoka, nimeresign. Mimba ya mama namwambia toa. Tumerudi katika uchochole. Siku moja dadangu nikienda kutafuta miwa hapa hapa Nairobi. Kulikuwa na shamba fulani hapo karibu na Ruai. Sasa kuna mama akaniambia kuja Ruai, niko na shamba kubwa ya miwa, ili nikuwekee miwa vizuri uende uuze, alafu baadaye utanipa pesa baadaye, sababu sikuwa na capital. Nikaenda na yeye, nikaona shamba yenyewe ukiangalia ni ya kuogofya. You feel damu inakataa. Lakini akani encourage, wewe ingia tu. Mimi mtu wa kwanza niliyekutana naye pale ni mtu ambaye amebeba kisu na shoka, na katikati ya miguu yake kuna msichana amedungwa kisu.
Okay.
Nilitamani, kumbuka ni Ruai na tunaishi Kayole. Nilitamani kutoka pale mbio niachane na huyu mama. Na huyu mama haogopi. Yeye anasema tu tuende mbele. Kuangalia nyuma nikakuta mwingine amesimama na shoka. Hii yote napitia wakati wa hii mateso, kumaanisha wenzangu hawakunitakia mazuri. Nikiangalia nyuma nilikuwa nataka kukimbia, huyu akanipoint na kisu, akanionyesha hivi. Mimi nikaendelea. Sasa hapo utatetemeka, hata kama wewe ni mtu aina gani, utatetemeka juu hujui ni nini utakutana nacho. Mama akaambia wale wale wakakata miwa, tukatoka na tukatoka nje. Hiyo miwa sikupanda nayo basi ama matatu. Pale nilienda kupanda nayo niliziacha pale.
Yule mama ulimtoa wapi?
Huyo mama aliniona katika mkutano fulani.
Oh, okay.
Huyo mama akaniambia vile saa zingine nawaonaga Soweto na Kayole mnauza hizi miwa, mimi niko na shamba nitapatia kwa bei rahisi. Sasa mambo ya bei rahisi ndio ilifanya nikaenda pale.
Nikaona yenyewe hapa itafanya nitajirike ama nipate vile nitajikimu kimaisha. Kumbe naenda kwa kifo. Zile miwa niliacha pale, nilikimbia bila kungoja basi ifike. Nilikimbia huko mbele ndio nilikuja nikapata basi. Zile miwa niliwacha pale. Mama mwenyewe tulionana tena after 2 weeks. Hakuniuliza mambo ya miwa, hakuniuliza mambo ya pesa. So it means alijua ni nini walikuwa wamepangilia. Hakuniuliza pesa na hakuniuliza miwa. Namshukuru Bwana sana.
Na alikuwa kwa ile kanisa?
Huyo tulipatana tu nje.
Kwa mkutano.
Hakuwa mshirika. Amen.
Labda tunapomalizia, ni kweli kwamba wachungaji wengi unapata wako pale juu, lakini wamezungukwa na sako fulani ya watu ambao wanajiita watumishi kama wale ambao umepeana, na wananyanyasa kupitia hiyo, wananyanyasa washirika.
Ni kweli. Ni kweli kabisa, hilo swali ni kweli kabisa. Narudi tu kwa kile ambacho Kristo alisema, sio wote waniitao Bwana Bwana. Kile kitasaidia mchungaji, kile kitasaidia askofu, kile kitasaidia anybody ambaye yuko pale kanisani anahudumu katika madhabahu, ni kuzidi kuwa katika magoti, kuzidi kuwa katika maombi. Bwana akasema ya kwamba kuna mapepo mnayashinda kupitia kwa kufunga na kuomba na kukesha. Mtumishi wa Mungu kisha arudi chini, huwezi kesha, huwezi omba, huwezi funga, wale watakuzingira na hutawajua. Watakuzingira na mtakula na wao na hutajua. Wengine watajifanya marafiki sana. Kumbuka nyoka anapotaka kukuuma hakai mbali. Anakaa hapa karibu ndiye atakuuma. Kwa hivyo not all ambao wana confess Yesu ni Bwana, sio wote wanasema, sio hawatoi kwa moyo, wanatoa kwa mdomo. Love all but trust none.
Wow. Labda kabla tumalize, ningependa kujua una watoto wangapi? Ulipata mwingine baada ya ule ambaye ulitaka kumuavya?
Niko na watoto wanne. Watatu wamehitimu wa chuo kikuu na mdogo saizi yuko form 4.
Wow. Wasichana wangapi, vijana wangapi?
Wasichana wawili, vijana wawili. Mkubwa yuko nje ya taifa hili letu, na huyu mdogo ambaye alikuwa atolewe ni daktari hapa Nairobi. Hivyo ndio maisha yangu, niko na watoto wanne. Amen.
Wow, sasa hivi mke wako?
Mke wangu anahudumu katika kanisa, pia ni mwimbaji hodari
Mko naye katika kanisa moja?
katika kanisa moja, pia ni mhudumu katika neno. Nashukuru siku moja nitawaita muone vile anavyohudumu. Na hii ushuhuda natoa, yeye anaitoa kama mama. Najua kama mama anapotoa yale alipitia. Mpaka kuna siku katika hiyo tu hali wale wachungaji wenzangu walienda wakaongea na dadake anayemfuata, wakamwambia enda uongee na dadako, ile uchochole wanapitia dadako atakufa kwa umaskini. Shemeji yangu alikuja tuzo na Saturday nakumbuka. Imagine dadangu hata pesa ya kununua mkate na askari quarter ya kutengenezea shemeji yangu chai ya strungi sikuwa nayo. Dadangu, ule shemeji yangu ambaye saizi ni the late, aliambia mke wangu mbele yangu, hakuenda kuniongelea kando, aliongea mbele yangu. Aliambia dadangu, mtoto wetu ni kama ulifanya chaguo mbaya. Niko na shemeji yangu ambaye ni principal, afadhali ungeolewa na yeye, wachana na huyu ambaye hata vile ninavyomuona huyu, hizi nguo amevaa zinaweza kuwa pesa ngapi? Yenyewe hizo pesa, nguo za bei ya nguo zangu long ilikuwa ni 50 bob. Nilinunua Gikomba na t-shirt ilikuwa ni 30. Na kuna kakofia nilinunua pia Gikomba, hizi za uzi uzi. Kwa hivyo bei ya nguo zangu zote hazingekuwa zinaweza fika 150. Yenyewe mke wangu pia akiona bei ya hizo nguo hazikufika, akamconvince mke wangu. Baada haya yote akamwambia ni huyu ndio Mungu alinipa.
Wow.
Mbele yake ni huyu Mungu alinipa.
Baada ya shemeji yangu kupass, Mungu alinitumia mimi kupeleka watoto wake shule. Wote pia wamehitimu.
Watoto walikuwa umri upi akikufa?
Akikufa mtoto wa kwanza alikuwa 13 years. Hivyo hivyo walikuwa watoto wanne. Mungu alinitumia mimi. Namshukuru Bwana kwa kunitumia, na wale watoto pia tunashiriki na wao, na wao pia wanafanya kazi.
Amen.
Amen.
Nimefurahia sana kwa huu ushuhuda, mchungaji.
Asante.
Na labda mtu anaweza kuwa yuko pale nyumbani anajiuliza, hata na mimi ningetaka kufikia mchungaji, nataka kuzungumza naye, anakupata vipi?
Mimi naitwa, jambo la kwanza naitwa Pastor Isaiah Goro ama Goro Isaiah. Mimi ni apostle. Niko Kayole, kanisa langu laitwa Bahati Ministries. Na nambari zangu za simu ni 0733 79 49 10. Narudia, nambari zangu za simu ni 0733 79 49 10. Namba yangu nyingine ni 07 tena 07 70 53 76.
Alright, asante sana.
Amen.
Askofu, kwa muda wako.
Hallelujah. Amen.
Bila shaka we don't take it for granted. Asante kwa kutupatia muda wako kuzungumza nasi.
Asante.
Ninaamini kwamba ushuhuda huu utabariki mioyo pale nje.
Amen. Amen.
Yeah, and to our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories like this to come. Bye bye.